To my channel. Mimi ni Binti Juma. Natumai kuwa hujambo popote pale ulipo. Mada yangu ya pili nitazungumzia how much wanawake wengi huwa disappointed baada ya ndoa kwa muda mfupi sana. Yaani mwezi, wiki wengine, wiki mbili wengine huwa disappointed na kujuta kwa nini wameolewa na wanaume hao. Sasa hayo majuto yanatokana na nini? Kwa nini? Nikualike turudie huko kwenye uchumba huko. Kipindi mwanaume huwa anakuchumbia, mazungumzo yake, namna yeye alivyo, saa zote yuko smart, saa zote ni mcheshi, saa zote ni mwanaume mwenye kuongea kauli nzuri, muungwana. Akija nyumbani pale anajichekesha chekesha, anacheza na watoto, anaongea na watu vizuri, anaonekana mtoto mzuri wa ajabu. Ahadi zake sasa ndo usiseme, huku atakupeleka huku, atakuzawadia ulimwengu mzima kwenye kileso hivyo, atakuzawadia helikopta hivyo, atakujengea villa hivyo, atakununulia gari hivyo hivyo hivyo. Msururu na msururu wa mambo mazuri anakuahidi. Mwanaume kwenye uchumba hakuna kitu utamuomba asikupe. Yaani kabla hata haujaongea mara mbili, ukiongea tu umetimiziwa. Hakuna maswali hautamuuliza akakosa majibu yake. Hakuna maneno matamu hautosikia ndani ya mdomo wake. Kabisa unaona kumkosa huyo mtu kwenye maisha yako, utakuwa umekosa kitu kikubwa jinsi unavyomuona. Lakini sasa baada ya ndoa, kinachokujuza kama yule mwanaume ulioana naye juzi ndo huyo, sauti yake, na ukimtazama unaona ndiye, lakini tabia zake utafikiri mtu mwingine kabisa, sio yule aliyokuchumbia, sio yule bwana ulioana naye. Unajiuliza, ukijiuliza tena, hivi kweli huyu ni fulani nilioana naye juzi au? My dear, ni huyo huyo, ni huyo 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 kijana mlioana kujapita wiki. Wala usishangae ukatoa macho kichwa kikakuzunguka. Kijana ndi huyo huyo. Kumepitikana nini kwenye hizi siku mbili mpaka akawa hivi? Baadhi ya wanaume kwenye uchumba huwa wanavaa ngozi ya kondoo, lakini exactly undani wao ni chui. Kabla wewe haujakubali mbele ya washenga, kabla watu hawajala huyo wali ukakubali, nimekubali mara hii mara tatu. Mwanaume huyo ni mcheshi. Na ndio maana wanawake wengi kwenye muda wa uchumba tunasali sala za usiku kwenda yani sala za usiku kumuomba Mwenyezi Mungu, kama ni heri tujongelee na kama ni shari tuepuke. Lakini kwa sababu wewe mwenyewe umeshapenda vikorombwezo vya ule baba anaokuchumbia, dua inaombwa hivi: oh ya Rabbil alamina, usininyime mapenzi ya fulani, mimi nampenda fulani, fulani yuko hivi, fulani yuko hivi, ananifanyia hivi. Unaeleza we, Sasa tafadhali Mola wangu, naona kama huyu ndiye ule nilikuwa natafuta siku zote. Mola wangu usininyime mapenzi ya fulani, ya Rabbi usininyime mapenzi ya fulani. Oh, unalia hapo. Na Mwenyezi Mungu hana hiana. Ukiomba shari anakupa shari yako, na ukiomba heri anakupa heri vile vile. Wewe unaenda kuomba dua kinyume na hivyo dua iombwe. Kawaida unapaswa uombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, fulani anataka kunioa. Kwa nje naona alhamdulillah, lakini undani wake mimi siujui. Kama ni heri kwangu ya Rabbi ijiongeze, na kama ni shari kwangu ya Rabbi niepushe. Lakini sisi hatuombi hivyo. Usininyime mapenzi ya fulani, usininyime ya Rabbil alamin. Naona kama siwezi kuishi kama nisipoishi na fulani, fulani yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, my dear, hiyo yuko hivi, hiyo ndiye anakuonesha, lakini exactly hayuko hivyo. Ukiinuka hapo, alhamdulillahi rabbil alamin, nimeomba dua, mapenzi yanazidi kumiminika, uchumba unazidi kusonga mbele, na hatimaye watu wanakusanyika, wale unaliwa fulani binti fulani, maana hawakuiti jina moja, inabidi wakuite mara hizi tena, wakuite jina lako na ubini wako, Furaha binti Juma mara tatu. Usije ukasema siku moja nilisikia Furaha na kwenye ukumbi palikuwa kina Furaha wengi, labda haikuwa mimi. Furaha binti Juma, umekubali kuolewa na fulani mara hizi? Yeah. Nisiseme hata ndio. Mara hizi ndoa imefungwa, umekuwa mke wa fulani. Sasa ukifika huko mbele ya safari, nasema mimi niliomba dua kabla ya kuolewa na huyu mtu. Sasa mbona kawa hivi? Ndiyo mama. Wanaume wengi kwenye uchumba wanatumia uongo mwingi ili akunase. Akisha kunasa ushaitwa mke, ndio utakuja kumjua ni nani. Ile mtu unakaa kwenye uchumba miaka namchunguza, namchunguza, huwezi kumjua mtu kama hujaolewa naye ukaishi naye. Hapo ndo utamjua kama kweli huyu ni mcheshi, kweli huyu ni muungwana, kweli huyu ni mstaarabu. Baada ya ndoa na kabla ya ndoa atakufanyia kila unalolitaka, atakuambia maneno mazuri yote unayoyataka. Kwa nini? Kwa ule wakati wewe uko position de force. Maana siku ya ndoa ukisema sitaki, hakuna ndoa. Yeye ndo anakuwa na goti lake chini, anakuomba. Yeye anakuomba, nikubali, nikubalie, takuwea hivi, takuwea hivi. Maisha yangu mazima mimi sijawahi kupigana hata na mtu. Mkono wa kupigana mimi sina. Lakini utashangaa baada ya wiki mbili, mwanaume huyo atakuzaba makofi ushangae. Sasa huyu ni fulani kweli? Bibi ndiye. Ni huyo huyo. Nimejenga hii villa special juu yako wewe malkia wangu. Baada ya miezi miwili, miezi mitatu, unakuja kugundua nyumba si yake. Hii gari nimeinunua special nikutembeze wewe mama. Baada ya ndoa kufungwa unakuja kugundua gari si yake. Hana anachokimiliki chake. Umeolewa kwa uongo na maneno matamu kutoka kwa huyo bwana. Sasa ndoa imefungwa juzi, uko disappointed, hujui hata umwadisie nani. Tellement que unasikia aibu. Watu wamekula wali juzi, hata harufu ya pilao haijaishi. Hata ukoko uliobaki sufuria haujaoshwa. Macho kapu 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 kapu. Sishangae kwenda kumzuru mama harusi kwenye siku zake saba anatawa. Wallahi mama harusi uso wake ameumka. Mwe mnatazamana tu, huyu vipi, ana Nini? Siri na moyo wake. Maana ni mambo ya aibu. Utawaambia watu vipi kama mambo ni hayo? Kifupi cha maneno, wasichana ambayo hamjaolewa, muelewe kama kabla hujaolewa wewe ndiye unaongea neno la mwisho kabla hujaolewa. Lakini ukishaitika mfye, nimekubali, mamlaka zinabadilika. Goti lako ndo linakuwa chini, baba ndo anasimama pale ulipokuwa. Ole wako sasa awe muungwana, bahati yako awe muungwana, na ole wako awe muongo, mwizi wa fadhila. Kunako kuomba dua la kuomba mume, Mungu akupe mume yeyote awae, huwezi kumjua kabla hamjaoana. Muombe Mwenyezi Mungu, kama ni heri aijongeze na kama ni shari akuepushe nayo. Maana kuwa disappointed umeolewa, baada ya muda mfupi ni maharibiko. Ni maharibiko, siwezi nikawaficha. Ni maharibiko tena makubwa. Hujaenjoy hata ndoa, unaanza kujuta. Tabasamu kwenye uso wako linapotea. Swali kichwani unajiuliza, nitaishi maisha gani na huyu baba? Sasa kabla ya kufika kwenye majuto, kabla ya kufika kwa maswali, kabla ya kufika huko kote, kabla hujakubali naolewa, mshauri Mwenyezi Mungu. Mwanaume huwezi kumjua kabla hajakuoa, utamjua nje wake, na kama ni mwongo kavaa ngozi ya kondoo, we unaona hii ni kondoo, lakini ndani yake ni chui, na ule undani wake anaoujua ni Mwenyezi Mungu peke yake. Mshauri Mwenyezi Mungu, kama ni heri ya kujongezee na kama ni shari ya kuepushe, hautakuwa na ile kujuta. Baada ya kuolewa, watu wanaolewa waenjoy, wafurahi, waishi maisha matamu, si kufika kwenye ndoa na kuanza kujuta na kuanza kuonekana furaha imepotea kwenye uso wako, kuonekana ni mwenye kununa, ni mwenye majonzi. Hicho kitu ni kitu hakifurahishi, hakipendezi. Kwa leo acha niishie hapa. Kesho au kesho kutwa tena kwa mada nyingine tena. Bye bye.